Kwenye hafla ya mazishi iliyohudhuriwa na majaji kadhaa, wametumia fursa hiyo kumwomba katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli kwa ushirikiano na Rais Uhuru Kenyatta kuharakisha shughuli ya kuidhinisha majaji 41 waliopendekezwa na tume ya majaji nchini JSC.
Atwoli, you reach the president better than most of us and fellow politicians. Make this request as you make others, that let us send this constant request to the president that the 41 judges who were recommended by the Judicial Service Commission be appointed as fast as possible.
Sisi tunasema judges wateuliwe haraka, kwa sababu hata ukiangalia ni kama ile kasi ya kupigana na ufisadi imedidimia kidogo, na ndio kwa sababu watu wanatembea na mabilioni za pesa wanagawa, lakini hakuna mtu anauliza na hizi pesa ulitoa wapi?
Viongozi hao wamesisitiza kuwa jamii ya Mulembe iko pamoja, kile ambacho itawasaidia kutoa uongozi wa nchi baada ya kusalia nje ya serikali kwa muda mrefu na kuongozwa na jamii zingine.
Western tumeungana ama tujaungana? Si tuko kitu kimoja? Wale wanaturudisha nyuma ni wale wanataka kuleta mchezo ambayo raundi hii hatutakubali na hatutakubali hiyo mchezo.
Hiyo tumekuwa na shida kwa sababu tumekuwa na viongozi wawili ambao hawakuwa wameshikana, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Wetangula. Lakini sasa hivi kwa mara ya kwanza I want to congratulate Mzee Francis Atwoli kwa kuweka hao Waluhya pamoja na kusema kwamba Musalia na Weta wafanye kazi pamoja. Thank you so much mzee. You are a respectable mzee.
Atwoli kwa upande wake amewarai wenyeji kutoka jamii ya Mulembe kuunga mkono kiongozi kutoka jamii yao, Mudavadi akishikilia kuwa yuko tayari kumenyana na wagombea wengine debeni na kuwa yeye ndiye kiongozi mwafaka kuliongoza taifa hili baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Musalia mumpatie nafasi na wenzake muwapatie nafasi. Sikizeni, because wote, sikia, msikie kabisa. Musalia ana chama chake cha ANC. Wetangula ana chama chake cha Ford Kenya. Wycliffe Oparanya is a deputy leader wa ODM. Muwapatie nafasi ya kutongoza wale watu wengine katika Kenya mzima, na wakifika hapo mbele watuambie line ni hii.
Kama Wakenya tuko na mwaka moja na nusu. Let us not gamble. Let us not gamble. We have been gambling for too long. Mambo ya betting, betting, betting. Stop betting. Look for the right leadership. And I can tell you I'm one of those that will qualify for that.
Taita Souma, Runinga Shahidi, Kakamega.